Kwa nini ujiingize katika balaa? Kwa nini ujiingize katika balaa ya kubeba madhambi yaliyofanywa na wengine kwa sababu tu ya wewe kuifurahisha nafsi yako kwa kuupenda mziki? Hukutosheka kuusikiliza mziki, ukauweka kwenye status yako. Kila atakayetazama na kufungua ile status yako atapata dhambi, na dhambi zile zitakuwa sehemu ya dhambi zako. Na yule naye akiuchukua ule mziki ulioweka wewe, akaweka wewe, status yako imepitiwa na watu 20. Katika watu 20 wakapatikana watu 10, nao wakaweka ile ile ulioweka wewe. Wale watu 10 nao wakapitiwa na watu 20 20. Una madhambi ya watu wangapi wewe kwa siku? Unashiriki madhambi ya watu wangapi kwa siku? Kwa kufurahikia tu na kuweka wazi dhambi moja uliofanya. Ayuha nasi ibadallah, hili jambo ni jambo hatari, linafanywa na watoto wetu, linafanywa na sisi wenyewe, linafanywa na wake zetu, linafanywa na wazee wetu, linafanywa na baba zetu, na linaonekana ni jambo la kawaida. Watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi adhim. Hili ni jambo lenye kuangamiza. Unashiriki ujira wa malipo kwa kila ambaye wewe ulikuwa ni sababu ya yeye kuyajua maasi hayo. Unashiriki ujira wa malipo kwa kila ambaye wewe ulikuwa ni sababu ya yeye kuyafanya maasi hayo. Simu zetu tunaandika madhambi, simu zetu tunaposti madhambi, na watu wanayasikia madhambi yale kupitia mikono yetu. Tunashiriki sehemu ya malipo ya madhambi hayo. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, tuheshimu maamrisho yake na tuyatukuze na kuyaogopa madhambi yake. Itakuwa ni sehemu ya sisi kumtukuza yeye, bali itakuwa ni sehemu ya sisi kujiweka mbali na hasara hizi.